Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, katika channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, kama kawaida yetu huleta simulizi mbalimbali, maelekezo ya kiimani, lakini leo alhamdulillah tuko na dada yetu hapa. Huyu dada ni Mkristo, anahitaji kujua Uislamu ambao ni dini ya Mungu na ni neema kubwa. Kabla hatujaenda mbali, kwanza tujuane na dada, nimuulize dada, habari ya asubuhi?
Salama.
Na tunaomba ongeze sauti kidogo mangu, sijui jina unaitwa nani dada?
Kwa majina naitwa Dina Matias Cornel.
Dina Matias.
Cornel.
Vizuri, dada yangu anasema anaitwa Dina Matias Cornel. Wewe umekuja umetutafuta kupitia channel zetu kwa kutuangalia.
Ndio.
Wewe unasali kanisa gani?
Mimi ni Mlutheran.
Mlutherani, KKT yao.
KKT.
Vizuri sana. Na nataka nijue unahitaji kujua nini katika Uislamu ili ujiunge na Uislamu.
Uislamu
Ndio.
nahitaji, yani naupenda kiufupi, napenda Uislamu na kujua vingi vipo nahitaji kujua, ila nikiwa tayari nimeshaingia kwenye Uislamu.
Ndio. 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 Okay, unahitaji kuvijua ukiwa tayari umeingia ndani ya Uislamu.
Nimeshaingia ndo.
Sikiliza maneno ya ndugu yangu Muislamu unaitazama duniani kokote. Dada yetu, sister, ndugu yetu katika imani anasema anapenda kujua Uislamu lakini hawezi kujua nje ya Uislamu. Ni lazima awe ndani ya Uislamu. Je, kuna mtu yote amekushauri wewe uwe Muislamu?
Hapana, hamna alionishauri, ni mwenyewe yani imani yangu, pendekezo langu, yani nimependa, naipenda toka nikiwa mdogo, naipenda Uislamu, ila kwa kuwa kwetu tuko Wakristo, Wakristo Waislamu pia wapo, ila ushawishi
Kwa imani yako eh? Oh, vizuri sana. Kristo watupu. Kwamba kwa kushawishi kwamba bwana, hii dini iko hivi na maslahi haya na haya, ni dini iko namna hii, kulikuwa hakuna mtu.
ila na hakuna mtu
Kwa baada ya kutuona kwenye YouTube ndio ukaona ututafute, tukae, tukueleweshe.
niwatafute. Ndio,
Karibu sana katika Uislamu.
asante.
Na unaishi wewe ni family, una mme?
Naishi familia? Hapana.
Una mme, una watoto
Watoto ninao, nimebahatika kupata watoto wawili. Nimezaa, yani sikuolewa, nimezaa na Mkristo mwenzangu, ndio.
na Mkristo mwenzio lakini ambaye mliishi.
Tumeishi
Unajua ndoa za Kikristo ni ngumu
sana. Uwezi, yani kuolewa na Mkristo pana vipengele sana.
Nakuuliza kwa sababu na mimi nilikuwa Mkristo mwanzo.
Na ulikuwa Mkristo ni ngumu.
Ya, kwa hiyo ndoa ina vipengele vingi sana Kikristo na inachukua muda mrefu sana.
Muda mrefu mnaweza mkaishi hata miaka 30, 20,
Yes, katika Uislamu sisi ni simple sana dadangu eh.
mpaka ndio.
Kama unapata mume wa Kiislamu ni siku mbili tu ni kukubaliana mahali na mahali unataja wewe, sio ataje baba.
Nataja hata kabisa.
Kwa sababu anayeolewa ni wewe, sio baba.
Sio baba.
Umeona eh? Okay. Sasa unajua katika vitu ambavyo Mtume anatutaka tuvifanye kwa haraka ni kuwa Muislamu, au una kipi ni kueleweshe ili ujue Uislamu vizuri, au umeshakubali kwanza tukusilimishe?
Kuslimu ni nimeshakubali kwa muda wowote, kwa siku yoyote.
Oh, Mungu akubariki sana.
Na kujua Uislamu, yani kutaka kujua Uislamu, nimeshasema nikiwa ndani ni vitu vingi unarekebisha.
Uislamu.
Hata mtoto unamrekebisha ukiwa tayari kuna, sio yani fanya hivi fanya hivi, bado hujamweka kwenye misingi.
Ndio. Ni kweli.
Nikishakuwa kwenye Uislamu najua misingi mingi nitaifuata.
Ni kweli mama. Sasa sisi Waislamu hatumbatizi mtu, hatumwagii maji, wala sijui kumpeleka wapi wala wapi. Ni maneno machache unakuwa Muislamu. Naomba unifuatishe ninavyosema, alafu wewe ndio utakuwa Muislamu. Na Muislamu yeyote anaangalia channel hii au YouTube hii, wakati dada yetu mpendwa akisilimu, mtake maghfira Mwenyezi Mungu kwa yale uliyomkosea, na umuombee dua dada yetu adumu katika Uislamu, apate mume mwema, apate watoto wazuri, wasome waijue dini, na kuanzia kizazi hicho watoto wawe Waislamu. Umesikia dadangu eh?
Na ukisilimu, Uislamu ni dini ya Mungu, haina mzaha kudipu. Unajua ile kudipu tunaita kudipu, kumdipu Mungu. Katika Uislamu hakuna. Uislamu hautaki wizi, Uislamu hautaki ushirikina, mambo uongo.
Uongo.
Yaani Uislamu unataka usali sala tano, na watakuelekeza kina mama wa Kiislamu. Na kama watakutenga familia yako, sisi tuko tayari kukupokea, tutakuwa na wewe, tutashirikiana kwa lolote lile.
Nina imani hawezi kunitenga.
Sawa, wapo kina mama wa Kiislamu watakupokea, watakusomesha dini, tutakutafutia madrasa usome dini. Sawa mama?
Sawa.
Sasa anza kunifuatisha ninavyosema. Sema bismi Lahi, bismi,
Bismillah. Hey. Bismillah au bismi Lahi Rahman Rahim.
bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, Mungu ni mmoja,
Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume
Muhammad ni mtume
na Yesu ni mtume,
na Yesu pia ni mtume,
si Mungu wala mtoto wa Mungu.
si Mungu wala mtoto wa Mungu.
Inshallah. Kwa hivi sasa umeshakuwa Muislamu tayari, Mungu amekusamehe madhambi yako yote.
Kwa hivi Amin. Amin.
Yaani umekuwa safi wallahi.
Amin.
Yaani umekuwa kiumbe safi kama ulivyozaliwa.
Amin.
Yaani ukifa leo, kama ungejua dada yangu, ukifa leo, yani wewe moja kwa moja peponi.
Amin. Mimi ni Muislamu. Asante. Amin.
Wallahi billahi.
Ubarikiwe.
Mama yangu, yani Mungu anakusamehe. Sijui bwana Hamza, unaweza kuja kumwombea dada yetu dua hapa ili Mungu amdumishe katika dini. Njoo muombee dua hapa dada yetu. Omba dua tafupi inshallah. Dada yetu adumu katika dini. Mama anakuombea kijana wetu hapa dua ili udumu katika dini. Hii ni dua anaombewa mama yetu na kijana ili mama adumu katika dini. Inshallah amjalie kwa msimamo na mambo ya kheri. Na
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir li wa dhanbi, Allahumma ighfir li wa dhanbi, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi basari, Allahumma afini fi manani, Allahumma afini fi sabah, Allahumma inni warzuqna fahma, Allahumma hdina fi man adait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa atubu ilayhi wa atubu ilayhi ya sahsibuka yawm alqiyama, Allahumma hdina sahsibuka yawm alqiyama, Allahumma inni anta min sahsibuka yawm alqiyama, Allahumma ighfir li wa dhanbi wa atubu ilayhi wa atubu ilayhi wa atubu ilayhi wa astaghfiruka wa atubu ilayhi wa astaghfiruka wa atubu ilayhi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi
rabbil alamin. Basi kwa dua hiyo dada yangu umeshakuwa Muislamu, umeshasilimu, tembea kifua mbele. Kuanzia sasa ndio usali sala tano, ufunge Ramadhani ikifika, mambo yote ya kishenzi uache. Jamani ndugu zangu Waislamu, Mungu anatoa nafasi. Wallahi billahi, hawa ndio watu wa kuwapa sadaka. Mungu anatoa nafasi. Kasome Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya ya 60. Mungu anasema hakika sadaka upewa watu hawa, masikini na mafakiri, na wale wanaozikusanya na wale wanaoingia katika dini ya Mungu. Mungu anataka tuwape sadaka, tuwahendo, iwe ni good welcome katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa ndio watu wa kupewa sadaka, wa kupewa zaka, wa kuwa karibu na Waislamu, wa kuwapenda, wa kuwalea, kuwafariji, kuwaonyesha walikotoka siku walikoingia ndiko. Tusimwache dada yetu akawa yatima, akawa mnyonge. Dada ametoka kwenye tope la Ukristo, kwenye dimbwi la Ukristo, na anakwambia ameubelieve Uislamu, ameupenda Uislamu kabla, lakini alikosa mtu wa kumshawishi, kumlisha maneno ya Uislamu. Sijui tunajifunza nini Waislamu wenzangu? Ni wazi kwamba tumtangazi Mungu. Tungemtangaza Mungu watu tungekuwa tunavuna watu tunataka katika dini ya Mungu. Sasa fikiria, udada ni mtoto wa kike, Mungu kampa kizazi, ana watoto wawili, akapata mume wa Kiislamu, Akazaa watoto, wale watoto wakaja wakasoma dini, wakawa Waislamu. Hamuoni umma wa Muhammad tunaongezeka, na ndio fahari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama, chagua jina. Hukufanya jambo baya wala hutojutia. Jambo muamuzi umechukua ni mzuri. Uislamu ndio dini na ndio mila ya baba yetu Ibrahimu. Chagua jina mamangu.
Oh, jina ambalo napenda kwa sababu yani nalibatiza ambalo la kwangu.
Na sio kubatiza, si hatuna ubatizo.
Kwa
Ulilobatiziwa ni jina gani ulilobatiziwa?
nilikuwa naitwa Martha
Martha. Dada yetu alikuwa anaitwa Martha. Martha nani?
Matias.
Martha Matiasi. Sasa chagua jina, tuna Hadija, tuna Mwajuma, tuna Rahma, tuna Ummi. Chagua jina zuri. Tuna Hadija, hebu chagua. Tuna Kulthum, tuna Mariam mama yake Yesu, tuna Aisha,
Mimi nataka Zule.
tuna Zuleha.
Vingine Mayasa. Mayasa
Mayasa alipo.
na Kiswahili.
Unataka jina zuri la Kiswahili ambalo mtu unaweza ukalikumbuka mapema, au mimi nikuchagulie jina? Nakupa Mariam mama yake Yesu, mama yake Isa bin Mariam. Sawa mamangu?
Asante.
Baba yako amesema anaitwa nani?
Matias.
Kwa hiyo utaitwa Mariam Matiasi. You understand? Okay, yeah, hata kwa Kristo liko wanaita Maria au Mary. Ya, kwa sasa wewe utaitwa Mariam Matias. Lakini nikueleza kitu kimoja. Ukishakuwa Muislamu, Uislamu haukufundishi kumdharau mama yako wala baba yako. Hata akiwa Mkristo anavaa msalaba mpaka chini. Usikubali mtu akakwambia mtukane mama, mdharau baba. Biblia imesema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na ile duniani. Ni sahihi. Na Qur'ani ukisoma Surati Luqmani sura 31 ukianzia aya ya 17, Luqmani alimuhusia mwanaye. Ukianzia 13 pale Luqmani kamuhusia mwanaye, na Mungu anataka kuwatendea wema wazazi wawili. Ukisoma surati Maryam sura ya 19, Yesu Isa wakati amezaliwa alisema pale akiona siku hii Qur'ani, sio Biblia, Qur'ani, alisema mimi ni mja wa Mungu, nimehusiwa na Mwenyezi Mungu kuwatendea wema mzazi wangu, na nisimamishe sala na nitoe zaka. Kwa hata mitume walihusiwa kuwafanyia wema wazazi wao. Kwa hiyo wewe kwa kuwa umesilimu, ukimfanyia ujeuri mzazi wako, wallahi itakuwa sio maamrisho ya Uislamu. Kwa hiyo watendee wema wazazi wako, wahurumie watu, wasaidie watu ukiwa nacho, wapende watu wote, usiwachukie watu kwa ajili ya dini zao, wapende watu, lakini wewe simamisha sala, soma dini. Ukipata mume wa Kiislamu olewa. Yani wewe na usikubali kuolewa na mwanaume mradi mwanaume
Na mimi nahitaji mwanaume yani dini
mwenye dini atake kufundisha ya Mungu.
ya Mungu ndo ninayemhitaji mimi.
Ya inshallah, na Mungu atakupa mume mwenye hofu ya Mungu. Usitaji tu bali bora mwanaume anayevalia suruali kwenye makalio au watu wahitaji. Umeelewa mamangu? Ehe. Wewe Dar es Salaam hasa unaishi sehemu gani?
Niko Ubungo.
Dada yetu yuko Ubungo, na tutafanya pilika pilika zote ili tuweze kujua sehemu anayoishi. Kwa hiyo nafikiri mmetuelewa na mmetusikia. Ndugu zangu Waislamu, dada, mama yetu, ndugu yetu katika imani anastahili kusaidiwa kwa vyovyote vile ili kumtia moyo katika dini, na kama kuna mtu anaweza kujitolea kumsomesha, sio kwa tayari kusoma dini.
Niko tayari kusoma dini ili nijue, na ndio maana nikasema
Inshallah
nikiwa Muislamu sio niwe tu
umeshiriki dini, lazima uwe Muislamu kujua dini vizuri. Dada anasema asishiriki Uislamu, anahitaji kujua dini.
Kwa hiyo yeyote mwenye nafasi ya kumsomesha mama akajua dini, yeyote mwenye nafasi ya kumsaidia chochote, karibuni. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe ndugu yangu Muislamu. Na vile vile tumalize na wale Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu wenye maradhi mbalimbali. Kuna watu wana maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Na akasema kauli nyingine, maradhi yote yana dawa kasoro uzee na kifo, hivi havina dawa. Kwa hiyo mtu kama ana matatizo ya kishirikina, ndugu zangu, uchawi uko na unawaumiza sana watu. Na bahati nzuri sisi hatupigi ramli na hatukutoi uchawi kwa kutumia uchawi, ni haramu. Tunatumia mafuta matukufu aliyotaja Mungu ndani ya Qur'ani ya zeituni. Na hii sio olive oil, hii ni zeti original inayotoka Palestine, kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas. Dalili za mtu aliyeasiliwa na shetani kwa mtoto wa kike ni kutokuolewa, mtoto wa kiume kutokuoa, kuota ndoto za kutisha, ndoto za tendo la ndoa, kuwa unaota ndoto unakimbizwa, na kupata pesa bila kujua inakokwenda, na kukosa pesa, kufanya kazi bila mafanikio, kuchukiwa na watu. Kama ni mtoto wa kike, mwanaume anakuja kukutaka, baada ya siku mbili anakuacha, kuowi. Mtoto wa kiume unashindwa kufanya tendo la ndoa na mwanamke, maumivu makali sehemu za siri, kukosa hisia tendo la ndoa. Yani unakuwa katika maisha ya namna hiyo. Usikate tamaa ya maisha. Mungu yuko anayejua adhabu zako na mateso yako, na Mungu ndiye anaweza kukusimamia. Hakuna mwanadamu aliyeugua kama Nabii Ayubu. Ayubu aliugua, aliteseka sana, lakini alivyosimama na Mungu, Ayubu alipona. Na kwa wale watu ambao wanasema hatuwezi kushiriki tendo la ndoa, kwa lugha ya kisasa hawana nguvu za kiume, yani jongoo apandi mtungi. Naongea lugha ya staala, niko na mtu mzima hapa. Tupigie simu, usione aibu. Waswahili wanasema mfiche maradhi kifo mumbua. Huduma zetu tunatuma duniani kote, Uingereza, Marekani, Arab country, Afrika. Hiyo namba yetu tupigie kwa WhatsApp. Kwa lolote unalotaka piga kwa WhatsApp ukiwa nje ya nchi. Ukiwa ndani ya nchi tupigie kwa namba ya kawaida, usitumie WhatsApp. Na nikutoe wasiwasi, tunafanya dua, dua ni bure, haina malipo. Ila nje tunatuma dua zetu kwa DHL. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ndugu yangu Muislamu, na hata usio kwa Muislamu, tutakusaidia kwa mashakili na matatizo yako yote ulionayo katika afya yako na katika maisha yako. Na dalili ya mwisho ya mtu aliyeathiriwa na shetani au jini au chawi ni maumivu makali ya kichwa upande mmoja, kusikia kizunguzungu, kukosa usingizi, usingizi usiku hulali wala mchana hulali. Umeona, kusikia unaitwa ukiangalia umuoni mtu. Na dalili nyingine ni maradhi yasiyotibika, maumivu makali ya kiuno, mgongo, kifua kusikia kinajaa, unashindwa kupumua vizuri. Unaona habari hiyo? Naomba mnielewe vizuri, dalili za mtu aliyelogwa na aliyefanyiwa uchawi au mwenye shetani. Dalili nyingine ni mtu kupoteza kumbukumbu. Dalili nyingine ni mtu kusikia kama vitu vinatembea mwilini, maumivu makali sana ya miguu na maumivu makali sana ya mikono kufa ganzi, kusikia kama vidole vinachoma choma au kuna mtu anakuchoma na sindano, au kusikia kama moto vile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani anatembea paka kwenye mishipa ya damu. Na unaweza kuona maradhi kama ya hospitali, ukipima mara sukari, mara pressure, mara hiki. Hayo ni maradhi sometimes yanaweza kusababishwa na shetani au uchawi. Uchawi uko na watu wanalogwa usiku na mchana. Dalili nyingine ni mtu kuwa na mikosi isiyokuwa na sababu ya kimsingi. Unafanya kazi lakini upati maslahi, kila unalolifanya haliendi. Kwa hizi ni dalili ambazo kama utakuwa nazo unaweza ukatupigia simu yetu kwa kutumia WhatsApp, na tunaweza tukafanya mazungumzo na wewe na tukaweza kukutumia huduma yetu kwa njia ya DHL. Popote ulipo tunakufikia. Punguza message, usitume message, message sintokujibu, ninakuwa niko busy, lakini simu yangu iko wazi, data iko wazi, muda wowote ukipiga tutapokea, wala usiwe na wasiwasi. Mtu wa dini yoyote Kabila yote. Kuna watu wako nje ya nchi, wako Ulaya, wako Arabuni, wanasumbuliwa na maradhi haya, na kuna wengine wanapigwa mpaka ile stroke, mtu anaanguka ghafla. Ukimuuliza una pressure, hana, sukari hana, lakini kapigwa stroke. Kumbe stroke inatokana na mashetani wabaya. Mimi nikuombe sana, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kufuatilia channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Subscribe, comment na kushare upate mambo mengi na maarifa ya kujua dini ya Uislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.